Tanzania, habari Afrika. Na leo tutatazama sisi Build New Eden katika upande wa Restore Man Position. Tutatazama sifa za mwanaume aliyepotezwa duniani ambaye sisi tunatamani kumrudisha. Sifa tatu, ziko sifa 10, lakini kwa leo tutatazama sifa tatu muhimu ambazo ni muhimu sana kila mtu ambaye ni mwanaume kwa asili, sio mvulana, anatakiwa kuwa nazo. Yaani mwanaume kamili anatakiwa kuwa nazo sifa hizo. Ungana na mimi taratibu, tutatazama sifa hizi tatu kwa utaratibu mzuri kabisa. Sifa ya kwanza, sheria ya kuwa kimya. Kimya ni dhahabu, kimya ni sauti, kimya ni jibu, kimya ni fasili sahihi ya kimamlaka. Watu wana tabia ya kuvutiwa au kusikiliza watu wanaokuwa kimya mara nyingi kuliko watu wanaozungumza. Wanaume ni pamoja na kuwa kimya. Wanaume wengi wanaamini kuwepo kwa kelele na kutumia ukali kama njia ya kutengeneza heshima, lakini uhalisia wanakuja kugundua kuwa wanazungumza kujaza nafasi na si kuamuru. Usilazimishe watu wajue uwepo wako, ruhusu nguvu ya kimya ijulishe watu uwepo wako. Yaani, watu wajue uwepo wako kwa nguvu iliyo ndani yako, na wawe na maswali mengi kuhusu wewe kuliko majibu wanayokujua. Uhalisia, mwanaume anayekaa kimya kuliko kuzungumza anaonyesha ujasiri, udhibiti na mamlaka. Acha uwepo wako uzungumze kuliko wewe kuzungumza. Usipozungumza kila wakati, siku ukizungumza utavuta attention ya kila mtu kujua unazungumza nini. Usiporuhusu kuzungumza kila wakati, wewe utakuwa nuru, watu watataka kujua unazungumza nini. Ila ukizungumza kila wakati, watu watakuona availability. Ndio maana katika sheria hizi kubwa tatu zote, sheria hizi zimeundwa katika neno usieleweke. Mwanaume aeleweki. Ukiona wameanza kukuelewa, jua umeanza kupoteza kuwa mwanaume. Nguli wa falsafa alisema maneno haya, ukiona unielewi, jua umeshanielewa, kwa sababu wanaume ni kutoeleweka.